Hali gani mpenzi mtazamaji wa BMTV? Leo katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, tarafa la Makere, wilayani Kasulu, mkoani Kigoma, nchini Tanzania, ambapo tena tumebahatika kukutana na densa wetu ambaye labda kwa jina atakwenda kujitambulisha mwenyewe, lakini pia kabisa labda nijitambulishe. Uko nami Francis Monga Kimanga Jumanne, aliyopo nyuma ya kamera ni Juniors Eric. Pamoja na hilo, labda kabisa nianze kwa kumuuliza kaka wetu maswali, ambapo labda tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu kuhusu kazi yake ya udensa. Kaka, mambo vipi?
Ah, fresh brother.
Wapenzi watazamaji wa BMTV labda wangetamani kujua jina lako, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Grade alimaarufu kama Grace Dancer.
Grass Dance kama densa, wewe unatoka katika kundi gani?
Mimi ni mwenyeji wa Afro Dancers Camp, kundi ambalo linapatikana hapa hapa kambini ya.
Bana, tumeshukuru kwanza kwa kujua kundi lako. Labda tu nikuulize swali, wewe ndio kiongozi wa kundi hilo au vipi?
Oui, je pourrais dire que mimi ndo kiongozi, mimi ndo CEO.
Shukrani sana kiongozi wa kundi lako. Lakini pia mitaani tumesikia tetesi ambazo zimevuma na kuwaletea wa densa hali tofauti ya kwamba kama Alaska ametoka kwenye kundi lako ni kulingana na mshahara mdogo, na hiyo yote imesababisha kwamba wewe unabinya mshahara kwa wadensa wako, na ndio maana watu wengi wamehama kundi lako. Kwako wewe jambo hilo unalipokeaje?
Yeah, I can say for that, kwanza kabisa kuingia kwenye kundi hili mpaka ujiunge. Kama hujajiunga huwezi kuingia kwenye kundi hili. Kwa always mimi nafanya, yani mtu anaingia kwao ndo tunajuana baadaye katika kazi ambazo wanazifanya, ndo tunajua jinsi gani ya kufanya makato ya kujiunga kwenye kundi. Ndio maana madensa wengi wanaingia kwenye kundi hili, yani wanashindwa kuelewa, yani wanasahau kama hawajajiunga. Kwao kazi zikianza, nikikata ile hela makato sijui ndo wanalia, huyu mtu ni mtapeli, huyu mtu ni mkorofi, anatunyanyasa. Mara nyingi mimi yani ndo nafanya hivyo, waga nafanya hivyo kwa sababu ya maana hatujaandikiana, hakuna mkataba kwamba mimi nimejiunga kwenye kundi. Kwa hiyo nikifanya hivyo, yani ndo naweka heshima kwenye kundi langu mpaka ujiunge. Kwa hiyo madensa wengi wanakuwa na tabia hizo za kunipelekea mahabari mbaya mbaya, sijui mimi ni mtapeli. Kwa hiyo ndo haki ambayo tunafanyaga kwenye kundi yangu ya Afro Dancers Camp.
Bana, nikushukuru kwa maelezo yako, na umedai kwamba ni kutokujua namna gani ya kujiunga katika kundi lako, maana huwaga wanafanya kazi na wewe bado mkataba hujaandikwa, si ndio?
Yeah.
Labda pia katika watazamaji wa BMTV kuna mmoja wapo anafurahia kuwepo densa na anatamani kujiunga na kundi lako. Wewe kama wewe utampa mikakati gani ya kujiunga kwenye kundi ili aweze kuishi vizuri na kupokea mshahara mzuri katika kundi lako?
Kwanza kabisa kujiunga mimi lazima nikutesti. So siwezi nikakupokea wewe kama wewe umekuja, mimi nataka nijiunge. Kwa hiyo umetoka kwenye mpira umekuja kwenye densi. Kwa hiyo nataka hapo hapo uanze. Ah, so hivyo bro. Kwa hiyo kazi ya kwanza mimi nakutesti. Nikikuona wewe ni mzuri, yani unaweza kidogo, naangalia jinsi gani uzito wako ulivyo, nitakutengeneza. Kwa hiyo kazi ya kwanza unafanyia bure. Kwa hiyo kujiunga ni lazima, yani maana kujiunga kwanza kabisa ni 100,000. Bila 100,000 hujiungi kwenye kundi. Na ndio maana watu wengi wanastuka kusikia 100,000, oh, kilo moja tu. Ah, nitaipata wapi? Dance kama dance tu ya kambini tu 100,000. Wengi wanakimbia. Kwa hiyo mimi nawapa moyo, ingieni. Kazi ambazo tunafanya hapa ni zaidi ya 100,000. Kwa hiyo utafaidi vitu vingi, pesa, sijui kujuana na watu wengi, kufuatana ile.
Kwa ina maana kwamba katika udensa kuna malipo mazuri sana.
Yaani sasa hivi kuna malipo mazuri sana kufuatana na msimamo kwanza. So kila kundi ambayo inapata hela nyingi na inajua mziki unaingiza mapato mengi ni msimamo tu.
Kwanza nikushukuru kwa maelezo yako, na naamini yule ambaye anatamani kujiunga na kundi lako amekwenda kuelewa kwa machache kuhusu taratibu za kujiunga na kundi lako. Lakini pia labda pia nikuulize swali kulingana na udensa na kundi lako lilivyopo na mikakati ya kutosha, sijui inaweza kachukua nafasi ya ngapi katika kundi za wadensa hapa kambini Nyarugusu?
Ya pourtant je veux dire que il y a beaucoup de groupes ici dans le cas de Nyarugusu. Yaani kuna magroupe mengi kabisa kama The Superstars, The True Boys Dancers.
Ya, tukiachana na yote makundi tunajua kwamba ni mengi, lakini kundi lako lina power Kama vile simu gani? Si unajua mtu ukiwepo unajua kitu lazima useme kwamba ninaweza, na mtu akisema anaweza lazima angalie mimi naweza nikachukua nafasi ya sehemu ya kwanza, ya pili, au tofauti na mtu fulani, mimi hakuna mwingine ambaye anaweza kanipiga bao.
Always kuna the new dancer. Ya mimi naweza nikasema kwamba kwenye nafasi sasa hivi ni nafasi ya kwanza. Kwa nafasi ambayo ilikuwaga ya kwanza nilijuaga ni The Superstars, kundi ya Baba Kaila. Kwa sasa naweza nikasema kundi yangu ni ya kwanza kwa sababu kazi nyingi ambazo ninazifanya hapa naangalia kundi yangu ndo kipawa mbele. Kwa nasema mimi ndo wa kwanza kifupi kundi yangu kwa kufanya kazi yani.
Jamani, kwanza mimi nikushukuru kwa muda wako na nikushukuru kwa maelezo yako, na pia naamini wapenzi watazamaji wa BMTV wamekwenda kusikia taratibu zako na wamekwenda kujua kwamba kundi yako labda kama wewe inachukua sehemu ya kwanza katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, tarafa la Makere, wilayani Kasulu, mkoani Kigoma, nchini Tanzania. Lakini pia labda tu nikusii uzungumze neno moja kulingana na TV yetu ya BMTV.
Kwanza kabisa nashukuru wana BMTV kwa kunipa fursa hii ya kuongea mbele za mashabiki zangu. Ila wewe unanisikia hapo shabiki yangu, najua unanifuatiliaga sana, ila sasa hivi nahitaji management, nakosa management. Kwa mambo kama hayo yani yananifelisha sana kwenye game la muziki. Nikiwa management kazi yangu itatambulika popote pale, ila sasa hivi tunategemea wasanii, sijui kama msanii hajaimba hajatoa ngoma yani hit song, mimi sijatoka. Kwa natafuta management kifupi, mashabiki zangu.
Poa poa, tumekushukuru kwa maelezo yako na utafutaji wa management, lakini pia nikushukuru mpenzi mtazamaji wa BMTV. Kumbuka kwamba ulikuwepo nami Francis Monga Kimanga Jumanne, aliyopo nyuma ya kamera kama nilivyokuambia tokea awali ni Juniors. Lakini kabla hujazima kabisa mitambo yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel yetu ili uwepo wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Chao.